Hamjambo popote pale mlipo na karibuni kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Kwenye somo hili letu la leo nimeweza kuandalia somo la uzalendo. Leo hii tutaweza kujifunza maana ya uzalendo, vile vile tutaweza kupata sifa za mtu ambaye ni mzalendo. Basi ningependa tuanze kwa kufafanua ama kwa kuelewa nini maana ya uzalendo. Uzalendo ni hali ambayo mtu anapenda nchi yake. Nawe ukipenda nchi yako, basi unakuwa umeithamini na uko tayari kuitetea, kwani unajitoa muhanga kwa ajili ya nchi yako. Vilevile ukiwa na uzalendo, wewe ni mtu ambaye uko tayari kufia nchi yako. Kwa hivyo uzalendo tueleze ya kwamba ni hali ambayo mtu anapenda nchi yake. Hali ambayo wewe unapenda nchi yako, basi tutasema wewe ni mzalendo. Vile vile ukipenda nchi yako, basi tunaweza sema ni hali ambayo mtu anaithamini. Basi tutasema kuithamini, kujitolea na kuwa tayari kufia nchi yako. Basi ule ni uzalendo. Tuna neno mzalendo ambalo ningependa vile vile tuweze kulitambua. Mzalendo. Je, mzalendo ni nani kutokana na uzalendo? Basi mzalendo ni mtu ambaye anapenda nchi yake. Mzalendo ni mtu anayependa nchi yake. Basi ukiwa mzalendo utakuwa unaithamini, utakuwa unajitolea muhanga na vile vile uko tayari kufia nchi yako. Basi wewe ni mzalendo. Je, wewe ni mzalendo? Basi baada ya hapo tunaweza kuzitambua sifa za mzalendo. Utajua vipi kwamba mtu huyu ni mzalendo? Ama utajuaje kwamba wewe ni mzalendo? Sifa za mzalendo. Mtu ambaye ni mzalendo ana sifa zipi? Ama wewe utawezaje kumtambua kiongozi ambaye anakuongoza pale kama yeye ni mzalendo? Basi kwanza, mzalendo ni mtu ambaye ni mwaminifu. Mwaminifu ni mtu ambaye anasema ukweli, mtu ambaye anatenda haki. Pili, mtu ama sifa ya nyingine ya mzalendo, mzalendo ni mkweli na mfuatiliaji makini. Mtu ambaye ni mkweli na mfuatiliaji makini. Mtu ambaye anafuatilia mambo ambayo yanahusu wananchi, yanahusu watu wengine kwa makini ili aweze kutatua kama kuna wasiwasi yoyote pale, basi mtu yule ni mzalendo. Vile vile mtu ambaye ni mzalendo ni mtu ambaye ni mchapakazi. Mchapakazi, mtu ambaye ana bidii ya kazi, mtu ambaye anafanyia wananchi kazi ambayo inapendeza, kazi ambayo inastahili. Sifa nyingine ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu, mwenye uvumilivu, mtu ambaye anasikiliza kila mtu, yuko tayari kusikiliza wadogo wake, yuko tayari kumsikiliza mtu yeyote pasipo na kuchagua kabila ama kuchagua mke au mume. Vile vile tuna sifa nyingine ambayo ni mwenye huruma.
Mzalendo ni mtu ambaye ana huruma, mtu ambaye anajiweka kwa kiatu cha mtu mwingine ili aweze kuhisi namna mtu yule anavyohisi wakati ambapo ana shida. Basi mtu yule tutamuita mzalendo. Sita, mwenye upendo. Mtu ambaye anapenda wenzake, mtu ambaye anapenda wengine, mtu ambaye anapenda bila ya kuchagua. Basi mtu yule vile vile tutamuita mzalendo. Saba, tuna mcha Mungu. Mcha Mungu ni mtu ambaye anatambua kwamba kuna muumba wake, kuna Mungu pale, huomba, huenda kwenye kanisa, huenda kwenye msikiti. Basi mtu yule atakuwa mcha Mungu. Mtu kama yule basi tutaweza kumpa jina la uzalendo. Sifa nyingine ya mzalendo ni kwamba mzalendo ni mtu ambaye ana moyo wa kujitolea. Mzalendo ana moyo wa kujitolea kwa kusaidia ama kwa kuwasikiliza wananchi ama kusikiliza watu wengine. Basi mtu yule ni mzalendo. Kisha tisa, tuna muwazi. Mtu ambaye ni muwazi asiyekuwa na maslahi yake binafsi. Muwazi, mtu ambaye ni muwazi kwa mambo yake, asiyekuwa bila maslahi binafsi, bila maslahi binafsi, kwani ni mtu ambaye yuko wazi pale na haangalii maisha yake peke yake, anaangalia vile vile maisha ya watu wengine. Basi mtu yule ama kiongozi yule tutaweza kumpa jina la uzalendo. Vile vile tuna sifa nyingine ambayo ni mwenye maono. Mtu ambaye ana maono. Maono haya kumbuka, yawe maono mazuri. Mtu ambaye ana maono mazuri ambayo ataweza kusaidia wenzake katika hali ya maisha, basi mtu yule ni mzalendo. Vile vile tuna msikilizaji mzuri. Mtu ambaye anasikiliza wengine bila ubaguzi, mtu ambaye hachagui kabila, hachagui rangi, bali ako tayari kusikiliza mtu yoyote, basi mtu yule atakuwa ni mzalendo. Vile vile tuna nyingine ambayo ni mtu wa mipango thabiti. Mtu ambaye ana mipango, mtu ambaye ana mipango mizuri kuhusu maisha yake na maisha ya wenzake, mtu yule ni mzalendo. Vile vile 13 tuna mwenye mahusiano mema. Mtu yule ana mahusiano mema na watu, ama mtu ambaye anapendwa kwa sababu ya mahusiano yake, basi mtu yule atakuwa ni mzalendo. Vile vile mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, mtu mwenye ushawishi mkubwa ni mzalendo. Mtu ambaye anashawishi watu kwa uzuri, kumbuka ana ushawishi ambao ni mzuri pasipo na kuharibu ama kuchochea vitu ambavyo vitatendeka viweze kuwadhuru watu, basi mtu yule atakuwa ni mzalendo. Basi kutokana na sifa hizi natumai utaweza kumtambua nani mzalendo. Utaweza kumjua mzalendo pale ambapo unaishi, utaweza kujua kiongozi ama viongozi ambao wana sifa hizi, basi wale watakuwa wazalendo. Vile vile nawe pia utaweza Kujitambua kama kwamba wewe ni mzalendo. Basi baada ya hapa, ningependa tuweze kulifanya zoezi letu la leo ambalo linahusika na sifa za uzalendo. Zoezi lako la leo basi utaweza kutambua na usikilize nyimbo za kizalendo. Ningependa uweze kutambua na kusikiliza nyimbo ambazo zinahusika na uzalendo. Basi kwenye nyimbo zile utaweza kutambua sifa nyingi, sifa kadha wa kadha ambazo zinahusiana na uzalendo. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza sifa za uzalendo. Asante sana kunisikiliza, asante kwa muda wako na uwe na wakati mwema.